I'm asking you now to be engaged.
Nawaomba sasa muunganike.
Our bishop from Mozambique
Askofu wetu toka Mozambique alitufundisha kuhusu maombi, nguvu za maombi.
taught us about prayer, the power of prayer. Jesus said, they are not of this world as I am not of this world.
Na Yesu akasema kwamba mimi si ulimwengu huu. Wakati uliopita hawakuwa na amani,
They were not at peace. Things were upside down.
mambo yalikuwa yamegeuka juu chini.
But thank God you came to Tanzania.
Ndio basi tunashukuru Mungu amekuja Tanzania,
Because from this ground, something is going to be born.
kwa sababu kutoka hapa vitu vitazaliwa.
We are not going just to send our soldiers there,
Hatutatuma majeshi wetu huko tu,
but we are going to send the holy angels of God.
lakini tutatuma malaika watakatifu wa Mungu
That they will make everything
na watafanya kila kitu kikamilike,
because great is He.
kwa sababu ni mkuu.
So beautiful.
Watu warembo sana,
And God has blessed us with wealth, with all natural resources.
na Mungu ametubariki na fedha na rasilimali zote za kiasili.
But you know what?
Lakini unajua nini?
As David said, if God is not the master builder,
Kama Daudi alivyosema, kama Mungu sio mjenzi mwenyewe, wanaojenga wanafanya kazi bure.
those who are building and working vain, thank God for Jesus Christ.
Tunaweza jina la Yesu,
We are not doing it in vain.
hatuombi kwa bure.
Something is about to happen.
Kuna kitu karibu kinatendeka, na hapa ni Canada
And that is Canada, representing all Americans, Europeans, and all
ikiwakilisha Amerika, Uropa na kila kitu.
folk. This year, it's not in vain.
Katika mwaka huu
It's not in vain.
sio bure.
God is doing something.
Mungu anasema jambo, anageuza kila kitu, na kupitia hili atahubiriwa kwa mishonari wa kweli, watazaliwa
He's turning around the nation. The true gospel of Christ is going to be preached. The true missionaries will be born. The true doctrine of the gospel will be born.
injili halisi ya Mungu itazaliwa,
The nation will be blessed.
taifa itabarikiwa kwa sababu ya watu
It takes few people, and you are those few people.
na ninyi ndio hao watu
Are you ready to pray for the nation?
tayari kuomba kwa mataifa.
Jesus! Jesus! Jesus!
Tunasimama mbele yako adhuhuri hii,
We humble ourselves before you
tunajinyenyekesha mbele zako
because we are called by your name.
kwa sababu tumeitwa kwa jina lako.
We are standing in awesome of your power.
Tunaisimama katika ukuu wa neno lako, wa nguvu zako,
And we know you are the only hope that we have.
na Baba, wewe tumaini tulilo nalo.
The nations are crying for you.
Mataifa yanakulilia,
We don't know how to cry.
hatujui jinsi ya kulia,
But Lord, we are coming to you because the enemy has raised up his standard.
lakini Bwana tutaja kwako kwa sababu adui ameinua kiwango chake.
And the Bible says, you will raise up a standard and come like a flood and destroy the enemy against these nations and those which are not represented.
Na Biblia inasema utainua kiwango na wewe kilio juu na uangamize adui kinyume cha mataifa haya na wale ambao hawajawakilishwa.
Father, we pray for the Church of Jesus Christ
Baba, tunaombea kanisa la Yesu Kristo
that in this room, my Father, the true church shall be born that shall conquer the nation.
kwamba katika hapa kanisa la kweli litazaliwa ambayo itapita mataifa,
And the Church of Jesus Christ will stand on the top of the mountain and call upon the name of the Lord, and the nations will be healed.
na kanisa la Yesu Kristo itasimama juu ya milima na liite jina la Bwana, na mataifa yataponywa.
In So that your death on the cross
Ili Bwana kifo chako msalabani italeta utukufu kwa mataifa.
will bring glory to the nation.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
siku kama ya leo, majira haya ya leo yanabaki historia katika maisha yetu,
today it marks a history in our lives.
ambao Bwana umekutanisha watumishi kutoka pande zote za ulimwengu.
You have made all these ministers to be gathered here from all walks of life.
Watumishi wako wametoka Malawi,
Your servants have come from Malawi.
wametoka Zambia, wametoka Zimbabwe, wametoka Mozambique, wametoka Canada, wametoka Kenya, wametoka Congo DRC kwa ajili ya kuja kuliita jina lako takatifu.
They have come from Zambia. They have come from Zimbabwe. They have come from Mozambique. They have come from Canada. They have come from Kenya. They have come from all the Congo DRC. For the reason of defending your cause.
Wewe Mungu sikiaye maombi ya watu wako.
Oh God who hears all prayer.
Imeandikwa, usipojenga wanaojenga wanakesha bure,
It is written, if you don't build, if the builder does it in vain.
usipolinda wanaolinda wanafanya kazi ya bure.
If you not secure, the watchman watches in vain.
Baba, tunahitaji ulinzi wako juu ya mataifa yetu.
Father, we pray for your security over nations.
Tunahitaji mkono wako ulio hodari uwe juu ya mataifa hiyo.
We pray for your strong hand over the nations.
Zaidi ya yote, timiza ahadi zako
More so, Father, fulfill your
katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus.
Mipaka yote na
All the borders are broken.
kila kizuizi na vikomesha, Injili isonge mbele, Yesu atawale, Yesu ajulikane, Roho Mtakatifu awapandishe katika
All the obstacles are broken. May the gospel spread. May the Lord reign. May the Lord be known. May the Holy Ghost hover.